Ambazo zimetengenezwa kutoka miaka mingi, ukianza na Rais Jomo Kenyatta, ukirudi kwa Daniel Arap Moi, wametengeneza policies ama sera kuwasaidia vijana, lakini unapata hizo sera ilikuwa for political loyalty ama ukabila. Ukianza na Jomo Kenyatta alitengeneza kitu kama Africanization, kutoa businesses kutoka wakoloni to wananchi, lakini ilikuwa more focused on Central Kenya na Rift Valley. Unapata pia Arap Moi alileta kitu inaitwa the SAP, Structural Adjustment Program, ambayo ilikuwa inajaribu kupunguza civil servants ama wafanyakazi wa serikali, alafu sasa ikaleta watu kutokwenda kuweza kuajiriwa na serikali. Unapata sasa sekta ya privatization ama private companies inachukua kazi ambayo ingefaa kuchukuliwa na government, inafanya ikuwe very expensive kupata hizo services, na pia kazi ambayo wangeweza kupatiwa easily wa vijana na serikali inapunguzwa zaidi. Naam.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sera za kitambo na sera za sasa kuna tofauti kubwa zaidi?
Napata sera bado zinatengenezwa ipo, lakini unapata faida zake ni kidogo sana. Na kama sasa hivi Ruto wenyewe, Rais Ruto aliweza kuleta Hustler Funds hizo zote, lakini unapata the tax ama ambazo ziko ni ghali sana. Ama mwanafunzi akipata ama kijana akisema nataka the income akipata ile inabaki kwa kazi yake, inachukuliwa bado. So ukisema unataka kwa watoto wachukue ama vijana wachukue ujasiriamali kujifungulia biashara zao, hawana. Unapata asilimia 72 ya vijana hawana kazi, pesa ya kuanzisha biashara zao. So si kwamba vijana hawawezi kujipatia kazi, ni kwamba ni vigumu sana kujipatia kazi. Naam.
Nitasikiliza kutoka hapa kwa benki moja ya Absa, lakini wacha nisikilize kutoka pale kwa Enoch Kebaso. Naam, sijui kama unakubaliana na kile ambacho Abdikadir ametaja pale na unahisi vijana wanafaa kujituma namna gani katika kuweza kuaccess funds kama hizi.
Ndio, acha kwanza nijitambulishe.